Naamini mazingira yapo sawa, kwa sababu hamna mtu ambaye amezuiwa kufanya kampeni wakati wa kampeni unapofika. Tuna changamoto kama nchi, na changamoto hii ni kubwa sana, na niseme kidogo. Tunataka kuigeuza nchi hii kuwa ni nchi ya kampeni na nchi ya siasa, kwamba kuanzia tunapoanza tarehe 1 uchaguzi, tunaruhusu leo tunaanza kampeni za uchaguzi, tunaenda kwenye kampeni, watu wanachaguliwa, tukimaliza tunaanza kampeni za kuwasema waliochaguliwa mpaka tunapokuja tena kwenye kampeni za uchaguzi mwingine. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Niambie, nchi gani duniani chama cha siasa kinapoanguka kwenye uchaguzi kinaanza kuwa na platform nyingine za kila siku kuhangaika na waliochaguliwa au kuhangaika na siasa? Mtajie moja duniani, sio Tanzania, duniani. Mtajie moja tu. Hao wanaoitwa mababa wa demokrasia ambao wanataka kulazimisha hata demokrasia wanaoiapply wao iwe demokrasia yetu, hawafanyi. Twende nchi yoyote duniani tuambiane hapa, nchi hii leo wamefanya uchaguzi, wamemaliza. Baada ya hapo tuangalie chama kipi kinaendelea kupambana na siasa wakati wa kuendesha nchi. Ni katabia kanataka kajijenge kwenye hizi nchi zetu, na hapa Tanzania ndio kanasukumwa sana kuwa ni ajenda kwamba tumemaliza uchaguzi, watu wamepewa dhamana. Kipindi hicho ndio kipindi cha kuwaacha watu wafanye makosa yao. Nyinyi msubirie wakati ule wa kurudi kwa wananchi kuwaambia, jamani, wakati nyinyi mmewapa hawa dhamana, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, na matokeo yake leo wanakuja hawajatimiza hili na hili walilowaahidi. Sasa tunakuja tena kwenu, tupeni dhamana, tupeni ridhaa. Wakikubaliwa wakapewa, sisi hatuhangaiki. Umenielewa? Huwezi kuwa na nchi ambayo uchaguzi ni asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Hiyo sio nchi. Lazima kuwepo na muda wa kazi na kuwepo na muda wa nini? Wa siasa. Na muda wa siasa ni wakati tunakwenda kutafuta wote kugombea dola. Tukienda hapo tutapambana ili tupate dola. Atiyepata dola lazima tumwachie, tumpe muda wa kufanya nini? Kufanya kazi. Hilo moja. Lakini umezungumzia Kigoma. Sema halmashauri moja, unajua sasa nyinyi Chama cha Mapinduzi, yani tuna halmashauri 189. Halmashauri moja kwako wewe ni 1% ya 100, ndio mfano wa kila kitu kuwa kibovu. Mimi nadhani hilo haliko sawa. Ni kweli kuna changamoto Kigoma, wote tunakubali, lakini tunashughulikia, tuna taratibu ndani, tutalimaliza, watu wataendelea na kazi. Lakini si kwamba ndio tatizo kwamba nchi hii yote haitawaliki. Unajua halmashauri huko hali mbaya, halmashauri 189 haziwezi kuwa na kutengenezewa dhambi ya kosa la halmashauri moja. Halmashauri hiyo tunashughulika, nikuhakikishie litaisha, tutavuka, wananchi watapewa maendeleo. Ndio kazi ya chama hiki. CCM imeaminiwa. Mnawezaje kutuaminisha sisi wananchi? CCM inaruhusiwa kufanya siasa. Nimesha kujibu hapo juu. Nimekwambia hiyo ndio utaratibu wa dunia nzima, sio Tanzania. Mafanikio yenu yamechangiwa na hao hao wakoloni kwa kukopeshwa. La, Msuya, ngoja nikwambie, wewe kwenye maisha yako umekopa. Ndio, umekopa. Ukienda benki ukikopa, kama ni NMB, NBC au CRDB, ukitoka na hiyo fedha unapojenga nyumba unaandika nyumba ya CRDB. Kwa sababu ile hela ni yako, utairudisha tu kwa namna tofauti. Tena unairudisha na kulipa na riba. Kwa hiyo sio hisani. Na kukopa, hakuna mtu duniani hakopi. Hakuna maendeleo. Juzi China amekopwa na taifa moja kubwa tu duniani. Kakopwa. Sio kwamba na ndio taifa ukiangalia unasema unajua amekopa. Kwa sababu ili uendelee ni lazima ukope. Mtu anayekudanganya kwamba unajua deni la taifa linakuwa na nini, nenda kaangalie uhimilivu wa deni. Jifunze kuhusu ukuaji. Ukijifunza uchumi ukaliangalia deni lilivyo na mazingira tulionayo na uwezo wetu wa kustahimili kulilipa, ndio unasema kwa kweli hawa watu wana changamoto ya kukopa, wanaendelezwa na wakoloni. Hakuna pesa ya mkoloni inayotuendeleza, tunaendelezwa na mipango thabiti inayowekwa na sera thabiti za chama hiki cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Kama kukopa wewe unaona ni shida, acha usikope, alafu utarudi Gocha au kule Thame kwenda kuangalia namna nyingine ya kulima tangawizi, lakini sio kwa namna hii. Lazima nikwambie ukweli, ili Uendelee, lazima ukope. Ni maisha, ni dunia, ni mfumo. Hamna uchumi unaotokea kwa miujiza, lazima kuwe na mahali pa kuanzia. Hilo moja ya makada, mimi sio kikao, yanajadiliwa na vikao. Kamba mguu, we umesema. Asanteni sana.
Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu.
Tangu mwaka 92 baada ya kurejea kwa mfumo wa vyama vingi, CCM imeendelea kuaminiwa na wananchi na kupewa dhamana ya kuunda serikali, kusimamia dola na kuongoza nchi. Na hii vyama vingi na vipindi vyote viwili CCM kwa kuanza na TANU na baadaye kuungana na ACP kutengeneza CCM imepewa dhamana katika kipindi chote kuongoza Tanzania. Hii ni kwa sababu CCM muda wote imekuwa ikijitathmini, ikiangalia matakwa ya wakati na kuweka mifumo ya kubadilika kutokana na wakati ili kuwahudumia wananchi kwa kiwango kikubwa. Niendelee kuwahakikishia, kesho tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Baada ya miaka 60 nchi hii inaendelea, na niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kiko imara, kiko timamu, kiko sawasawa kuhakikisha kinaendelea kujenga Tanzania imara kiuchumi, Tanzania imara kijamii, Tanzania imara kiusalama na kiulinzi, na Tanzania imara kihuduma na kimahusiano na mataifa mengine kama ilivyokuwa kabla na kama ilivyo sasa na hata baada ya kutimiza miaka 60 kuelekea miaka mingine ya kuendelea kujenga taifa imara la Tanzania. Nawashukuru sana kwa kuja kuyasikiliza haya na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Ndugu waandishi habari na Watanzania mnaotufuatilia kupitia television, radio pamoja na mitandao ya kijamii, huyo alikuwa ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo akielezea mafanikio ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Sasa ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha basi, kama kutakuwa na moja mbili tatu, katibu mkuu yuko mbele yenu kwa ajili ya ufafanuzi. Karibuni sana.